Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV. Karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na mabadiliko ya michuano ya CHAN kupelekwa mpaka mwezi wa 8, UhondoTV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Shirikisho la soka la Afrika CAF leo limetangaza kuahirisha mashindano ya mataifa ya Afrika ya Total Energy yani CHAN yaliyokuwa yafanyike Kenya, Tanzania na Uganda kuanzia Februari na sasa yatafanyika Agasti 2025. Taarifa ya CAF imekiri kwamba kumekuwa na maendeleo makubwa katika ujenzi na ukarabati wa viwanja vya michezo, maeneo ya mazoezi, hotel, hospitali na miundombinu mingine muhimu katika nchi hizo tatu kwa ajili ya mashindano hayo. Hata hivyo, wataalamu wa kiufundi na miundombinu wa CAF waliopo Kenya, Tanzania na Uganda wameshauri CAF kwamba muda zaidi unahitajika ili kuhakikisha miundombinu inafikia viwango vinavyohitajika kwa ajili ya kuandaa mashindano yenye mafanikio. Rais wa CAF Daktari Patrice Motsepe amesema, ninatoa shukrani za dhati kwa Rais William Ruto wa Kenya, Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Rais Yoweri Museveni wa Uganda kwa uongozi wao, kujitolea na maendeleo mazuri yaliyopatikana katika ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya soka. Nimevutiwa na kazi inayoendelea na nina uhakika kwamba viwanja vya michezo, maeneo ya mazoezi, hoteli, hospitali na miundombinu mingine itakidhi viwango vya CAF ifikapo Agosti 2025. Huyo ni Patrice Motsepe, rais wa CAF barani Afrika, ameweza kuzungumza kwa mambo ya kina zaidi. Lakini kuhusiana na tukio hilo, nafikiri Tanzania, Uganda pamoja na Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa zimeandaa mashindano ya CHAN kuyahosti kwa kiasi kikubwa na ndo wenyeji wa michuano hiyo. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba namna ambavyo utaratibu umebadilika inaweza ikawa advantage au faida, lakini pia inaweza ikawa kama disadvantage au hasara, kwa sababu kuna ligi ambao zinasimamishwa mwezi wa 8, lakini tunafahamu asilimia kubwa ligi barani Afrika zinaisha mwezi wa 5, mwezi wa 6. Lakini kama michuano ya CHAN inapelekwa mwezi wa 8, it means kwamba utaratibu lazima ubadilike kwenye kalenda, kwa sababu tunaamini kwamba asilimia kubwa ligi waga inaanza mwezi wa 8, inaisha mwezi wa 5, mwezi wa 6, lakini mwezi wa 8 inaanza. Lakini namna ambavyo tukio limetokea kama hili, nafikiri itawapa room kubwa TFF na ligi mbalimbali barani Afrika sasa kuweza kupanga kwamba vitu gani ambavyo vinahitajika kwenye ligi na kurekebisha. Lakini pia michuano ya CAF Champions League, CAF Confederation League Cup ambazo tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kombe la klabu bingwa barani Afrika, patakuwepo na utofauti kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo nafikiri utaratibu unaweza ukawa mzuri kwa kiasi chake, lakini sio mzuri kwa kiasi chake, kwa sababu pre-season kuna watu walikuwa wanatamani kufanya pre-season, lakini maandalizi pia, lakini namna ambavyo marekebisho yamefanyika, unaona kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho CAF wamekiangalia kwa kupitia kwa rais wao CAF Patrice Motsepe. Lakini cha kikubwa ameangalia kwamba inawezekana miundombinu bado haijakamilika kwa kiasi kikubwa, lakini ukijaribu kuangalia kwenye nchi ya Tanzania asilimia kubwa maeneo yameshabadilika, kwa sababu ukiangalia uwanja wa Benjamin Mkapa of course ni uwanja ambao una deserve. Ukiangalia pale Zanzibar uwanja wa Amaan New Complex visiwani Zanzibar ni uwanja ambao una deserve. Arusha pale uwanja unajengeka. Kwa hiyo bado naona kwamba Tanzania ni moja kati ya timu ambayo au nchi ambayo imeshajiandaa kwa kiasi kubwa, lakini namna ambavyo utaratibu umetokea, naweza nikasema kwamba bado shirikisho la mpira Tanzania kushirikiana na wenzetu Kenya na Uganda tunayo nafasi kubwa au nafasi pana ya kuweza kujiuliza kwamba wapi tumefeli au wapi ambapo hatujatekeleza pale ambapo CAF ameona miundombinu bado, lakini maeneo kama hospitali, maeneo kama hoteli na mengineyo yaweze kukamilika. Hii ni Uhondo Online TV, tupo Dodoma. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia habari zote za kimichezo.